Alikuwa amenipangia kuna chumba, kawa anasema hichi chumba hapana, yani chumba haitakiwi muingie, haitakiwi uingie hichi chumba.
Karibu tena katika chaneli yetu hii pendwa kabisa. Leo tumekutana rasmi na mchepuko wa Odero ambao upo Tanzania. Yaani nazungumzia yule ubavu wa moyo Lazizi kipenzi ambaye huwa kidogo Odero ukisikia kaja Mbeya, kaenda wapi kaenda wapi, akija Tanzania basi tambua kwamba huwa anafikia hapa. Lakini leo tumegundua siri zito kabisa ambazo wengi mlikuwa hamzijui. Wewe ambao hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, comment na kushare ili kupata notification soon ya habari zetu zitakavyokuwa hewani. Dada, mambo vipi?
Poa, mzima.
Mzima kabisa za siku nyingi.
Safi za kwako?
Salama kabisa, naona umechangamka sana, habari za toka miaka mingi.
Namshukuru Mungu.
Sawa kabisa. Kidogo tulipata kwamba kidogo una ukaribu na Odero ambaye ni kiongozi mkubwa nchini Kenya. Je, ni kweli huyu pasta huwa una undugu naye karibu?
Ndio, nina ukaribu naye.
We bwana, kama labda utakuwa unajiuliza ni ukaribu upi, basi mimi nakuanzishia tu kidogo. Huu ni mchepuko wa Odero na leo ametoa siri zito. Fahamu kwamba Odero anafahamiana sana na King Cobra. Kwa hiyo King Cobra akatuleta kwenye mchepuko wa Odero leo hii kwamba bwana, mchepuko huu unakaa haya maeneo, na kweli leo tumekutana naye, bahati nzuri tunaenda kupiga naye story safi kabisa. Labda umebahatika kidogo kuzaa na mchungaji au hujabahatika naye?
Hapana, sijabahatika kuzaa naye mtoto.
Kweli?
Ndio.
Kwa hiyo mpaka saa hizi tuseme yeye ni mtu wako tu wa karibu.
Ndio, nina mahusiano naye. Ni mtu wangu wa karibu sana.
Toka muda gani labda?
Sasa hivi tuna kama mwaka.
Mwaka mzima.
Ndio.
Alo, asante sana bwana, tumekuja kugundua siri ambazo zilikuwa zimejificha. Kwa wewe ambao hujasubscribe, nakumbusha subscribe, kwa sababu usipo subscribe utakuwa mtu wa mwisho kabisa kupata taarifa zetu pale ambapo zinakuwa hewani. Umesema una mwaka mzima.
Ndio, nina mwaka mzima kwenye mahusiano.
Sasa nataka nijue labda wewe na Odero mliweza kujuana vipi? Yaani tunataka ile story namna mlivyokutana ilikuwaje kuwaje mpaka ukamkutana. Maana yule ni pastor na ni kiongozi mkubwa.
Mimi na yeye tulikutana, alikuwa amekuja nchini Tanzania katika mikutano yake, nikawa nimeenda moja ya kanisa lake, nikawa nimeenda kusali. Nikawa nahudhuria pale kama muumini, naenda na kusali. Hivyo tukawa tumejuana, ndio tukawa tumeanzisha mahusiano.
Sasa wewe ulipataje nguvu? Unajua yani tunazungumza ile nguvu ya kumteka mchungaji mtu kama yule. Ulipataje hiyo nguvu au ilikuwaje kwamba alitumia watu kukupata au wewe mwenyewe ulimpata?
Kwa mimi na yeye niseme, kwa sababu mimi nilikuwa nahudhuria sana kanisani, muda wa vipindi vya maombi nilikuwa nahudhuria, akaniona ni mtu ambaye ni mtakatifu, afu akaona kama amevutiwa na mimi.
Ndio.
Ndio tulipoanza mahusiano yetu.
Kumbe akakuona ni mtu mtakatifu kabisa ambaye uliweza kumkaribia Odero. Bwana ndio hivyo. Kwa hiyo Odero akaendeleza penzi hapa. Ndio, kwa hiyo baada hapo mlianza mahusiano yenu kama kawaida.
Ndio tukaendelea na mahusiano kama kawaida. Kila akiwa akija, muda mwingine nilikuwa naenda namfuata huko.
Ina maana kuna muda ulikuwa unapata nafasi ya kwenda Kenya.
Ndio. Nilikuwa naenda Kenya muda mwingine.
Ndio.
Hivyo.
Na Kenya labda ukifika kule ulikuwa unakaa siku ngapi?
Mimi kule nilikuwa naweza kukaa hata mwezi, miezi miwili. Nakaa huko afu then narudi. Akija tena huku ndo kama hivyo tuna meet.
Na kitu ambacho kidogo hapa kinataka ina maana ukienda kule unakaa miezi kadhaa na akija huku unakutana naye. Na je, yule sasa si ameoa? Je, kule sasa ulikuwa unajificha sehemu au kuna guest kubwa alikuwa anakukodia?
Hapana, kule alikuwa amenipangia chumba. Kwa nilikuwa nikienda kule nafika kwenye hicho chumba. Hatukuwa tunaonana guest wala hotelini, hapana. Kilikuwepo chumba.
E bwana, wewe ambao hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, comment na kushare. Anakuambia kwamba alikuwa anakutana na Odero live kabisa na alikuwa anakutana zake kwenye chumba safi na amemkodia huko nchini Kenya. Sasa kuna story ambazo zimekuwa za kutisha na wengi ndio walitaka azifahamu kuhusu joka hilo ambalo unadai kwamba uliwahi kuliona kwenye chumba na analiabudu yeye Odero. Labda unaweza kutusimulia hiyo scenario ilikuwaje kwaje?
Siku hiyo nilikuwa ni huku Tanzania, alivyokuja Nikaa chumba, yani katika nyumba aliyokuwa amenipangia kuna chumba kawa anasema hichi chumba hapana, yani chumba haitakiwi muingie, haitakiwi uingie hichi chumba. Tumeenda sasa nikaona sasa mambo gani haya, kila nikienda nikirudi naambiwa nisiingie hichi chumba. Siku hiyo nikasema ngoja nifanye nini? Nijaribu nione kuna nini, kwa nini nakataliwa kufanya hivyo. Nikaingia, nikawa nimeingia kile chumba, nikafungua. Uzuri kile chumba funguo yake nilikuwa nao, nilikuwa moja kati ya funguo ambazo natumia kwenye milango mingine.
Ina maana kwamba siku zote ulikuwa una hizo funguo za hicho chumba ambacho umekatazwa na Pastor Ezekiel Odero usifungue, lakini siku moja hiyo ndo ukaamua sasa ngoja ufungue.
Nikaamua nione kuna nini. Maana unajua tena. Mimi nikasema ngoja nifanyeje? Niangalie. Kweli nikafungua kile chumba.
Ndio.
Yaani ile kufungua alo nikutana na mambo ya ajabu.
Ai bwana, wewe ambaye hujasubscribe kumbuka kusubscribe, kulike, comment, kushare. Kama hujasubscribe hutajua. Hapo sasa ndo anatupeleka ambacho alikutana nacho. Yaani huyo ni Ezekiel Odero ambaye ni pastor, watu wengi wanamwamini, unaambiwa alichokutana nacho hapo ni cha maajabu. Tunaenda sasa. Umesema kwa hiyo hapo ndo ukaanza sasa kukutana na hivyo vitu vya maajabu.
Ndio nikakutana, yani nikakutana na bonge moja ya joka. Kwanza ile naingia mlangoni nikakutana kama punje punje za pumba hivi.
Ndio.
Nikasema kuna nini, ngoja nifungue. Kufungua mbele nikakutana tena na matone ya damu. Nikaingia, ile nilivyoingia yani alo nikutana na bonge moja ya joka. Joka
Kwa hiyo hilo joka anamiliki mwenyewe Pastor Ezekiel Odero.
ndio ni la kwake, kwa sababu kile chumba ndo alikuwa anatumia yeye, na yeye alikuwa ananikatazia nisiingie, na maana ilikuwa inamaanisha kwamba kile chumba ni cha kwake.
Sawa sawa.
Ndio.
Bwana, ni mazito ambayo hayaelezeki kabisa. Umeambiwa kwamba alikutana na vitu vya maajabu na hilo joka la maajabu. Sasa hapo baada hapo kukutana, wewe ulifanyaje labda
Nilipiga kelele kwa sababu pale nje kuna kwa na majirani. Nikapiga kelele, nikaita majirani, jamani njoeni muone, njoeni muone. Kuja kuingia mle ndani hakukuwa na kitu.
kwenye hicho chumba?
Ehe, hilo joka hatukulikuta tena.
Wala hizo pumba pumba ambazo zikuwepo zote hakuna.
Hakuna, kulikuwa chumba safi tu, hamna kitu. Tumeenda, baada ya kikafungwa tena kile chumba. Baada ya muda tena nimekaa, nikasema ngoja na leo tena niende nikafanyeje, nikapate uhakika. Labda siku hiyo nilikuwa nimechanganyikiwa mimi. Nikaenda kwenye kile chumba, nikafungua, kweli nikakuta kama nilivyokuta mwanzo, nikakuta vile vitu jamani. Ndio hivyo.
Na labda yeye ulijaribu kumuuliza yeye kama pasta kwamba vipi hiki chumba vipi inakuwaje, kuna nini, mbona naviona vitu, alijibu nini labda?
Yeye aliniambia hamna bwana, mawazo yako utakuwa una stress sana. Akanambia mbona mimi nikiingia kule hamna kitu, twende tukaone kwenda kuona hamna kitu, itakuwa una stress. Lakini mimi hicho kitu nimekiona zaidi ya mara moja.
Bwana, wewe ambao hujasubscribe kumbuka kusubscribe, kulike, comment na kushare ili kupata taarifa zetu soon zinavyokuwa hewani. Manake tunaendelea naye hapa ni mchepuko. Watu mtajiuliza imekuwaje, lakini ndio hivyo kwamba mambo ambayo anayafanya Odero ni makubwa na ya kusikitisha, kwa sababu hilo joka ambalo limekutoka kwenye hicho chumba, na yeye kama mchepuko ametuelezea kinaga ubaga kabisa kwamba ni hatari na lilikuwa linakula na kunywa damu nzito. Kwa hiyo nakushauri sana bwana, kama huja subscribe kumbuka kusubscribe, kucomment na kushare ili kupata taarifa zetu soon zinavyokuwa hewani. Kwa hiyo yeye pasta alivyorudi labda Tanzania, mliweza kukaa naye pia na ukakuta huko chumbani hakuna kitu?
Kwa Tanzania au kule alivyorudi huku mimi ni sawa, kulikuwa sawa, ila shida nilikuwa nikienda kule ndo nakutana na hayo mambo.
Alivyorudi huko sasa. Kwa huku Bongo hakuna hiyo miujiza, ila kule kwao Kenya ndio kukawa na hizo shida.
Nakutana na hizo shida.
Okay. Bwana, wewe ambao hujasubscribe kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili kupata notification soon habari zetu zinavyokuwa hewani.